Mungu usiyeshindwa, usiyefananishwa, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, mfalme wa wafalme. Tunakupigia makofi yetu mazuri mara nyingine tena kwa upendo wa ajabu umetupenda nao, Bwana wa majeshi. Umetuzingira mbele na nyuma, umetuhifadhi Baba, ulituumba tukuabudu. Tunasema ni asante kwa jinsi umekuwa pamoja nasi. Tumekuona Baba wa mbinguni tangia tulipokuja mahali hapa, umeachilia neema na uwepo wako Baba yetu. Hakika tumeshuhudia uwepo wako Baba ukitembea nasi. Matendo yote ambayo umetendea watoto wako mahali hapa, Mungu wa baraka, ni mkono wako, sio mkono wa mwanadamu. Baba, tunashukuru na kusema ni asante. Imefika ni kipindi, Baba wa mbinguni, tunaelekea kulisikia neno lako, Mungu wa baraka. Tunatakasisha hii anga, tunakaribisha nguvu za Roho Mtakatifu, uwepo Bwana wa mabwana wa neema ya kusikiza, kushika na kufuata neno. Baba, tumekaribisha Roho wako akatawale nafsi zetu, damu yako Yesu ikatutakase na kutuandaa, ili neno lako linaposhuka Baba likapate nafsi zetu zikiwa zimeandalika kama mchanga wenye rutuba. Neno lako likishuka likapate mahali ndani yetu, likazae matunda Baba mara 60 na mara 100 katika jina la Yesu. Naye mnenaji wa neno tumemwinua mbele zako, mtumie kadri na mapenzi yako Jehova. Kwa ulimi wake ukatie maneno yenye moto, huisha maneno ya kinywa chake. Mtumie Baba kama chombo chako katika jina la Yesu. Kile tunataka kukataa ni kila maroho yote hujiinua, maagano huinuliwa na wachawi, maagano huinuliwa na madevil worshiper, kushika mawazo Baba na kudharau neno. Hiyo maagano yote Baba tunaipinga na tumeikataa na tumeituma kuzimu. Baba ukatawale, Roho wa Mungu shuka, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Msaidie na makofi yako mazuri tunapomkaribisha baba yetu akalete neno la Mungu.
Haya. Sasa inua mikono yako, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, one, two, kashangilie jina la Bwana Yesu. Haya, toa kitambaa yako juu, nataka tushangilie vizuri. Wangapi wamefurahishwa na ushuhuda? Ageukie mwenzako, mwambie hata wewe Mungu akutendee. Wewe Mungu akutendee. Salimia aliye nyuma yako, mwambie hata wewe Mungu akutendee. Aliyetenda ako mahali hapa. Au yule ako kando, mwambie aliyetendea wengine ako mahali hapa, hata wewe akutendee katika jina la Yesu. Hainua sasa kitambaa juu, nataka tushangilie kabisa kabisa, udhaifu uishe, utukufu wa Mungu ushuke, neema ya Mungu ishuke. Ongeza volume. Haya, zungusha mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, shangilia jina la Bwana Yesu. Shangilia zaidi, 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 zaidi. Mara ya mwisho, shangilia zaidi. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Usiketi chini, simama tu hivyo. Nataka tuabudu, waimbaji wakuje. Kwa hizi dakika 5 zimebaki, tuabudu saa 6 ifike. Amen.
Amen.
Hebu ambia mwenzako uzuri unachelewa na kanisa. Mnafanya tuanze ibada kama tumechelewa. Na sitaki tuwe tunangoja watu. Ikifika ni kuanza, kama ni saa 1 tunaanza. Sababu saa hii tungekuwa mambo ingine. Badala ya neno tungekuwa kwa mambo ingine. Tutigetagĩrĩria na tuiguanĩre ũguo. Twaiguanĩre. Wewe wakinya nĩ gũtongoria, ũkotongoria. Kana nĩ andũ atano mekuo. Ndio tusiwe tunapoteza muda sana. Saa 6 nilikuwa nataka mimi maombi yangu ile nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimeomba by saa 6 niwe ninaanza deliverance. Kwa sababu nilikuwa niko na mpango ile nilikuwa nimepanga nitaifanya. Leo ni siku ya deliverance and anointing. Lakini nilikuwa ninataka niifanye na jingine ile nilikuwa nimeomba Mungu. Lakini sasa sioni kama masaa itaniwezesha. Kwa hivyo tukiweka masaa kwanza ibada, kana nĩ andũ atano mekuo, ambĩrĩria. Asante. Hata kama ni watu watano wako unaanza. Ndio mimi vile mipango nilikuwa naye ninaiweza kuikamilisha. Amen.
Rĩmwe tena shughuli ilete wewe ndio unajitupanga saa ingine. Ni kweli. Mimi huwa kuna kile huwa ninaomba. Kama leo siku ya deliverance and anointing, nitaombea watu kwa njia hii. Sio lazima ifanywe kawaida vile tunafanyanga. Kuna vile Roho wa Mungu ananiongozanga uombee watu hivi, hata kama ni siku ya deliverance, utumie mafuta uombee watu hii na hii na hii. Mimi mipango yangu ilikuwa nianze saa 6 nimalize saa 8, masaa 2, hiyo ingenitosha. Lakini sasa masaa ikikubali sawa, isipokubali tutafanya kawaida ile tunaombea watu deliverance. Amen. Ni vizuri tujifungue, wacha karoho ya udhaifu. Vile unaamkaga kwenda kazi, amkaga hivyo ukikuja kanisa. Hapa Mungu yuko. Na Mungu anatupatia mwelekeo mzuri wa maombi, wa deliverance, wa nini. Tukiwa tunafuata hiyo, mimi nina imani watu watakombolewa na watu watafunguliwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tubadilike, mwaka huu badilike, utafute Mungu na mapema. Ndio hii maroho imetuzuilia mwaka nenda miaka rudi. Vile Mungu alisema ni mwaka wake wa kibali, tukule kibali ya mwaka huu. Hivyo unaona maunabii mabaya mabaya ikitendeka, yaanze kutendeka ile mazuri. Mungu alituahidi mambo mazuri na mambo mabaya mabaya akatujulisha tuombee. Na ninajua sasa watu wanaenda wakiona unabii. Juzi umeona mpaka watu wamekufa. Unabii ulikuwa mafuriko italeta madhara makubwa, kuua, kuharibu mali. Imefanyika ama haijafanyika?
Imefanyika.
Na ni tuombe isiendelee, juu Mungu alisema italeta madhara makubwa. Kwa hivyo hii ni kama ni kionjo. Kwa hivyo tuzidi kutafuta Mungu ili yale mambo mazuri ametuahidi ianze kutimia. Wangapi wako na imani itatimia? Lakini ukiangalia unabii namba 1 inasema Mungu anataka waombaji, watu waamuke, tutafute Mungu zaidi ya vile tulikuwa tunamtafuta last year, tumtafute zaidi ya hiyo. Amen. Na ninajua Mungu atatenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo inua mikono sasa, inua mikono juu sasa. Nataka sasa ujipeleke mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Hata ukiweza funga macho ili tukaweza kukaribisha Baba Mungu tunapokuja kusikia hili neno. Hili neno Mungu alilipatia liambatane na mambo ya ukombozi wa leo, liambatane na mambo ya deliverance na anointing ya siku ya leo, ili Mungu ashuke anene na maisha yako kupitia hili neno, na kupitia hili neno vifungo vyote vimekufunga vivunjike, roho yote ambaye neno hili litanena ikuachilie. Kwa hivyo ujiachilie, uachane na yale mambo yote inakufinyilia, uachane na yale mambo yote unapitia, ujiachilie mbele za Mungu. Na nina imani siku ya leo hautatoka vile uliingia kwa kile kiingilio. Nina imani Mungu anaenda kutenda jambo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Tengeneza microphone na uongeze volume zaidi. Thank you, Jesus. Thank you Baba, tunakuheshimu. Tunafungulisha mbingu Baba, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha neema yako na nguvu zako na utukufu wako ushuke sasa. Bwana wa majeshi, nakaribisha damu yako Yesu itakaze anga yote. Damu yako Yesu itakaze watoto wako Baba. Damu yako Yesu itakaze mawazo yetu. Damu yako Yesu ijaze kanisa na utukufu wako. Damu yako Yesu ijaze kanisa na neema yako. Damu yako Yesu ijaze kanisa na nguvu super zisizo za kawaida. Baba, leo ni siku ya ukombozi Jehova, watu wafunguliwe Baba na wakombolewe katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Baba, unastahili sana. Wewe ni mwema na mwaminifu. Yele mshaka. Jehova, unastahili sifa zote milele. Thank you, Jesus. Hakuna wa kufanana na Bwana. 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 Hakuna wa kulinganishwa na Baba.
Kufanana na Bwana. Mungu Baba. Wewe ni Mungu Baba. Wewe stahili Baba. Wewe stahili Baba. Pokea sifa Baba. Pokea sifa Baba. Twakupa sifa Baba. Twakuinua Baba. Tunakaribisha, tunakaribisha, tunakuita Baba. Twakuinua Baba. Wewe maajabu Baba. Wewe kimbilio Baba. Pokea sifa Baba. Haleluya. Sema wewe ni maajabu. Pokea sifa Baba. Wewe wa ajabu Baba. Haleluya. Ajabu Baba. Nakushukuru Mungu kwa baraka tunasema ni asante. Mungu wa mawazo ya watu wako, fungua mapanga ya kanisa leo Bwana. Fungua mapanga yote tusikilize leo. Kashuke mahali hapa Jehova kwa jina la Yesu. Na msaada wa Roho Mtakatifu kanena nasi leo. Tumia hili neno wako Baba utufungue leo. Tumia hili neno wako tukomboe leo. Tumia hili neno Baba maisha yetu yapone. Vile tumeingia kwa kile kiingilio Jehova. Usikubali Baba turudi hivyo. Ninaomba utembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tuonekanie. Tunatangaza kila maagano na maroho yote ya kututuma na kutuma kupinga hili neno, kupinga Baba watu wasielewe neno. Hiyo mapepo tunaikemea leo, hiyo maroho tunaiangamiza na moto leo, iondoke na iende kuzimu. Damu yako Yesu itawale. Jaza kanisa na furaha, Roho Mtakatifu. Jaza mawazo yetu na furaha, Roho Mtakatifu. Tufunguliwe, tupokee neno baada Baba ya mafuta ya leo, nira zote na vifungo vianguke chini. Ni mwaka wako Baba, tunakuhitaji. Utembee na hii madhabahu Jehova, utembee na watoto wako Nabii Jehova, tuone ushindi wako. Tunakuhitaji kuliko mwaka jana. Jehova, tumekuja kutafuta uso wako, jitukuze na uonekane leo, tuepushe na kila roho yote ya kupinga maisha yetu, yote iende chini leo. Kila maagano itaenda chini leo, kila nguvu za giza itaenda chini leo. Weka hili neno moto, weka hili neno moto, weka hili neno moto, uangamize vifungo Yote magari yote metukamata namba ituachilie leo, ianguke chini leo, ingine irudie wenyewe leo. Maisha yetu isiwe kawaida tena, tunatoka mbali mbali Jehova, mahali tunalipa fea kubwa kuja kukutafuta Rabii. Wacha neema itembee leo, wacha neema itembee leo, kupitia neno neema itembee leo ya kutukomboa na kutufungua. Mama, tuseme kawaida kukimbilia mahali hapa Baba, ukatuonekanie, ukatushindanie Jehova, ukatawale siku ya leo. Sekeria mashaka ribabuzaya roko mashaka horima mazaya horima mazekerinai maslima utawale, tuone ushindi wako. Tumia ili neno liweke pawa, liweke moto Bwana, katika jina la Yesu. Wacha kila umekanyaka mahali hapa leo, Jehova afunguliwe maridima wadakambara mafuta rambe ushuke utende jambo jipya ndani ya maisha yetu Baba. Mafuta itakuwa sampo Jehova ya kuweka sambo rabe ya ulinzi kwa kila mmoja, ya kufungua kila mmoja. Ora masandara babosaya roboseke horima maseke. Sante Baba, ninakuinua, unitumie jinsi unavyotaka Baba, kamata nafsi yangu na mawazo yangu, kumbili neno kwa niaba yangu leo, ili neno lifungue watoto wako, ili neno linaambatana na siku ya leo ya ukombozi na mafuta Baba. Jehova, tunakupigia sadaka ya makofi hata kwa ajili ya mashuhuda wameshuhudia. Ni wewe umetenda, ninakuinua. Ni wewe umetenda na kutukuza. Hata leo tunahitaji mashuhuda, hata leo Baba tunahitaji. We need you more than before, Jehova. Tawala mahali hapa siku ya leo. Mungu wa baba yangu, ninakuita leo. Mungu wa baba yangu, tembea. Jehova, utende miujiza leo, utende miujiza ya ajabu. Mwezi na mwezi wote wa tatu uwe mwezi wa maushuhuda, uwe mwezi wa baraka Baba. Ninakupenda nikikuita na nisikia. Hata leo tenda, maana wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunasema ni asante. We glorify your holy name. Damu yako Yesu iloweshe kanisa mzima. Jehova, tuonekanie Rabii, kwa jina la Yesu tumeshukuru Baba na kuomba na kuamini. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Basi tuketi chini sasa. Sasa ninajua tuko tayari kulipokea neno na nina imani Mungu anaenda kutenda jambo katika jina la Yesu. Kwa hivyo unitengenezee microphone vizuri, uongeze volume tuta vizuri. Sitaki kuchoka leo, kazi ni mingi, katika jina la Yesu. Basi Mungu awabariki. Salimia mwenzako kwa niaba yangu, mwambie nimemsalimia na mwambie ninampenda na upendo wa Yesu. Amen. Na mwambie Mungu atakutendea. Uwe na imani na Mungu, na nina imani Mungu atatenda. Mhubirie kidogo, mwambie chochote Mungu amekunenea hapa, chochote Mungu amekuahidia hapa, mwambie be guaranteed. Mwongeleze kizungu kidogo, mwambie be guaranteed ya kwamba kitatimia katika jina la Yesu. Ina depend, mwambie ina depend na vile unabeba Mungu
Na vile unabeba Mungu
ndio akutimizie kwa haraka.
Ndio akutumizie.
Mwambie it depends Na vile unabeba Mungu, Na ukimbeba na njia kubwa na umwamini na njia kubwa bila kutazama kando kando, mbele, nyuma, lazima atatenda katika jina la Yesu.
It depends. Kũraringana. Ukibeba na Ndio. Ndio.
Kuna ushuhuda Mungu amenikumbusha, si wa sahili, wa kitambo kidogo, lakini si kitambo, ni kama rasia. Huyu dada ameshuhudia mambo ya meno, kutolewa meno. Ni nani huyo? Mambo ya meno. Basi Mungu akubariki.
Mungu amenikumbusha kuna dada alikuwa hapa last year. Sikumbuki ni lini, ni Mungu amenikumbusha hii ushuhuda. Huyo dada alikuwa na shida ya meno na Mungu akamwambia kwao, na mjuaga hivyo, niwaambie hivyo leo. Kuna pepo utumwa kwa boma watu watolewe meno wakiwa wadogo. Wangapi wametolewa meno hapa karibu isha na ni wadogo tawe? Naona Salome kwa nyumo andũ kũrutwo magego marĩa ni pepo, si mapenzi ya Mungu. Mungu alinijulisha kupitia hiyo dada, akaniambia kuna pepo utumwa, atakuwa kwa Mama John, muombe hiyo kitu ya kutolewa meno watu wakiwa wadogo. Naguo ũrĩa. Iko hivyo, iko hivyo. Mungu alinijulisha hiyo. Kwa hivyo ukiona meno imetoka, ingine inaanza, hiyo inatoka, ingine inaanza, ni pepo. Ukemee na ugaikia unakunywa mafuta ukagaria magego, hiyo nguvu za giza zitaisha.
Amen.
Juu leo umejua haitakuguza tena.
Amen.
Shetani kama hajajulikana lazima atakupambana na wewe. Hiyo ni pepo. Nikamwambia hii meno iwe ya mwisho kwako kutolewa, kwa sababu wewe ni mdogo, unataka kuolewa, meno hakuna. Amen.
Amen.
Sasa nikamwambia wewe ni pepo mmetumiwa kwenu watu. Akaniambia kila mtu meno ya huku hakuna, kila mtu kwao ya huku ni hii tu. Sasa nikamwambia tuombe juu sasa usiolewe ukiwa kibogoyo. Ni kweli. Unajua kila mwanaume, tuonge ukweli. Sasa Daniel, kila mwanaume anapendaga mtu anaenda akiangaliwa kwa barabara. Katibu arume, wanaume arume. Ũguo twaranĩte na mũtumia arathiĩ agĩthoragio bara akĩroragĩrwo, arũme maigua wega mũno. No ũngĩtwarana na mũndũ ũtarĩ ũrerwo sasa mũthire nĩ mũhĩtũkire mwĩ na gũkũ ikinũ bado hau hena gathĩna. Ngai nĩ mwega. Amen.
Amen.
Sasa nikamwambia hii meno tuombe isitolewe, na kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu afanye mapenzi ya. Kaniambia hii leo niruhusu itolewe vile imenikalia, lakini akaniambia shida sina hata dururi ya kutolewa me.
Meno.
Nikamwambia kama unataka itoke, nitakuombea saa hii, Mungu aishughulikie mwenyewe. Mungu aishughulikie. Hata kumaliza dakika kidogo, niliona mtu ameenda nje kurudi, akaniambia ndaigua imegokanua, yaani imeng'olewa na Mungu. Tumeshika hapo. Yaani Mungu akaing'oa mwenyewe. Ananiambia imeniuma hii, lazima nitolewe na sina pesa. Tushike hapo, sina pesa Alikaa baada ya dakika kidogo, alisikia meno kwa mdomo, akaitema chini, ile ile ilikuwa inamuuma Na kutoka hapo mambo ya kuumwa na meno ikaisha.
ya kutoa. Inamuuma.
Mungu hakuna kitu. Nataka kuambia hivyo kabla nihubiri, tushike imani. Na ndio nilisema uambie mwenzako, chochote umenenewa hapa lazima kitatimia.
Amen.
Mungu ndiye anajua ile njia atapitia kitimie kile Mungu amekuahidi.
Amekuahidi.
Aliniambia hivyo, alisikia meno kwa mdomo na hiyo mambo ikaisha. Yaani Mungu aliing'oa yeye yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Ndugethikagire uture hema-inĩ cia kwĩnyarara kwa sababu unaonaga hakuna kitu inaendelea kwako. Zidi kutumainia Mungu, zidi kuweka imani kwa Mungu, na kile Mungu alianza safari kwa maisha yako lazima ataikamilisha.
Amen.
Hiyo ndio mimi msimamo wangu.
Amen.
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 Chochote alianza kunena ni safari ilianza.
Niguo.
Mungu akaahidi ndoa ni safari alianza. Mwenye alianza hiyo safari lazima ataikamilisha, na ataikamilisha kwa uzuri, sio kwa ubaya, kwa baraka.
Amen. Wow. Kwa baraka.
Haleluya.
Amen.
Tie mwenzako nguvu kidogo, muikaichogo mwire utige kumakio nĩ maũndũ.
Utigage kumakio nĩ maũndũ.
Mwambie wewe kaa imara, Mwambie simama imara.
Weka imara. Simama imara.
Mwenye alianza safari na wewe lazima atakamilisha, na hataikamilisha kwa ubaya, atakamilisha kwa mazuri, kwa ushuhuda, Katika jina la Yesu.
Alianza safari na wewe. Lazima atakamilisha. Si kwa ubaya lakini ni kwa mazuri, kwa ushuhuda. Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki.
Amen.
Sasa chukua Biblia yako sasa tukaweze, na Mungu awabariki wale wameshuhudia wote. Mungu awatende mema na Mungu azidi kuwatenda mema katika jina la Yesu. Lakini Mungu ameniambia idadi ya watu zaidi ya 10 hawajashuhudia. Hebu inua mkono kama hujashuhudia. Inua hivi. Inua hivi, zaidi ya watu 10. Inua. Kwa nini hamshuhudiagi?
Shuka, Mungu asichoke na wewe. Najua mimi napendanga kuwasaidia. Juu mimi kuna mahali nilikuwa ninaongeleza wachungaji nikawaambia, mimi naelekea miaka 20 kwa uchungaji. Mimi niko na digrii na hata digrii ya kusomea. Digrii ya ũhoro wa Ngai ndĩ nayo, niĩ ndũndũ ndũngĩnjĩra wa Ngai. Mimi niko sasa niseme profesa. Mimi ni profesa wa neno la Mungu. Mimi hakuna kitu naweza nifundisha Mungu wako, najua. Na ingine Roho wa Mungu ndiye unifundisha mimi.
Amen.
Unifundisha. Shuga, Mungu asichoke na wewe.
Na wewe.
Mungu anapatiaga watu time.
Niguo.
Aliacha wengine akakubariki. Akaacha wengine akakuponya. Wewe ukaona ni kawaida. Mungu anakuwekaga kando. Tiko gutiga gutiga. Mungu hawezi kukuacha, akikuacha utakufa. Utamalizwa na shetani. Anakuwekaga kando, anafuata wale wana Amen.
Wanashuhudia. Amen.
Na ndio unaona unaweza shuhudia leo ukiwa mtu wa imani, hata sasa ushuhudie. Kuna watu wanaweza ishi hapa na mashuhuda.
Amen.
Lakini uchunge Mungu kuchoka na wewe.
Kuchoka na wewe.
Kuchoka na wewe, uchungage hiyo kitu sana. Zoea kushuhudia. Hata kama hujui kushuhudia, kuja hapa, ambia pasa ule anaongoza, ninataka kushuhudia hivi na hivi, shuhudia kwa niaba yangu, simama hapa tusikie ushuhuda.
Ushuhuda.
Mungu hawezi akakuuliza, lakini usiwe mtu wa kuzoea ama kupuuza kile Mungu anakutendea.
Amen.
Aliacha wengine akakubariki na gari, akaacha wengine akakupeleka ng'ambo, akaacha wengine mling'ang'ana na wao ukavuka.
Amen.
Sasa wewe unaonaga ni kawaida?
Ni kawaida.
Tuache mazoea. Salimia mwenzako hapo wako, mwambie wache mazoea.
Wacha mazoea.
Naona watu wameinua mikono karibu zaidi ya 10. Ndio Mungu aliniambia wajashuhudia, na wengine wako na mashuhuda very strong. Hiyo ndio tunatakanga ijenge watu. Ndio maana unaombewa upate ushuhuda wa kujenga wengine.
Amen.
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 Kwa hivyo unaposhuhudia, hata sisi wachungaji tunasikiaga tumejengeka kwa ile kazi tumefanya, Matokeo ushuhuda imetokea.
Tumefanya. Amen.
Unasikiaga vizuri, unajua unaita Mungu anasikia, unajua bado Mungu ako na wewe. Kuachwa na Mungu unaachagwa, unakuja kugundua alienda. Lakini wachungaji wale wako kwa neema wanaelewaga Mungu aliondoka.
Aliondoka.
Lakini washirika ni ngumu wajue Mungu aliondoka. Lakini wachungaji wanajuaga. Kwa hivyo ni vyema tunajua bado Mungu ako na sisi.
Amen.
Kwa hivyo wakati unashuhudia, Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na wakathiri muno ashuhudia wega muno umeshuhudia vizuri sana.
Kabisa.
Mungu akubariki.
Amen.
Hiyo ndio ushuhuda. Ushuhuda mzuri.
Ushuhuda.
Hata kama ameingia kwa neno, lakini alikuwa anataka ishike.
Kabisa.
Ishikane na ushuhuda.
Imeingia. Imeingia hiyo.
Amen.
Amen.
Tuachake hadithi refu. Hadithi refu haitusaidiangi. Tunatakaga kile Mungu amefanya.
Amen.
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 Lakini yake haikuwa hadithi, imeambatana na neno. Kwa hivyo Mungu akubariki. Na hiyo panya ilirudi kwa mwenye hapo. Hapo. Ilirudi kwa mtu alikuwa hapo. Unaona mtu amewahangaisha na shaba. Ilirudi huko. Ilirudi huko, haiwezi kuja tena. Hata ilirudi na ikakufa. Hakuna. Mimi sikuiona. Ilirudi na ikakufa. Basi chukua Biblia yako sasa.
Amen.
Ndio tuingie sasa kwa neno. Hizo vitu nitakuja kuwafundisha hiyo neno siku moja. Vitu mnaonaga mnaona ni kawaida. Ukisoma Isaia 20, Isaia 2, Isaia 2 mstari wa 20. Inasemaga na siku hiyo. Siku hiyo ni kwa sababu neno liliandikwa kitabu, sasa linaandikwa siku hiyo. Siku hiyo ikifika, ni saa hii sasa tuko. Ni hii wakati huu tuko. Wakati huu ukifika, watu watawatumia mapanya na mapopo na vinyago vyao vya kujitengenezea. Amen. Panya na kwa hivyo ukiona hizo vitu, mapanya, mapopo, mende, vitu hazieleweki, hizo vitu hazikujagi mchezo kwako, zinakujaga zifanye vituko. Kama ni magonjwa iweke, kama ni umaskini, na mingi hukuja na umaskini. Ukiona panya mingi, umaskini utawagoka sana. Ukiona mende mingi, umaskini utawagoka sana. Ukiona hizo vitu hazieleweki, lazima kuna kitu baya itatokea. Kwa hivyo ukitaka vizuri, Ukiona hizo vitu anza kupambana nazo na mapema, zirudi mahali imetoka.
Imetoka.
Na unarudishaga, unaziamurisha, zinajuaga mahali zimetoka, zinarudi mahali zimetoka.
Zimetoka.
Zikirudi zinarudingi na fujo na mambo yote chafu. Very likely imalize mwenye alizituma, imumalize juu hazitakagi kurudi kuzimu. Very likely imumalize yeye. Amen.
Amen.
Ndio ziishi, maana zisipomumaliza ndio zitamalizwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usikaage tu nyumba mpaka panya zinacheza kwa viti. Kama mama mwingine hapa aliniambia inakujaga mpaka kwa kitanda ikamutagarara nitamuzako wa panya na paka ikamutagarara na no ukomaka gucemeregete. Sasa kutoka hapo gutiri kindu, hata pesa zinamwonaga zinatoroka. Hizo vitu ni hatari. Amen.
Amen.
Hata unatakasanga nyumba yako na mafuta, unaitisha moto ushuke kwa hiyo nyumba. Hizo takataka ziguze nyumba yako, maana ikianza kukuja lazima kuna kitu baya itafanyika. Amen.
Amen.
Basi tufungue sasa vitabu kama kadhaa, lakini tutaanza kama mbili tatu, tukiweza hizo zingine.
Amen.
Kwa hivyo kwanza tutafungua kitabu cha Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy, na gĩkũ nĩ gũcokerithia maathani. Tutaanza kwanza na 1 chapter 1 mstari wa 19, chapter 1 mstari wa 19. Tena hiyo hiyo kitabu chapter 2 mstari wa kwanza, tuandike hiyo, tuanze kutoka haya. Kwanza tuingie Yoshua. Yoshua naye ni 14, chapter 14 mstari wa 6, tutarukaruka mpaka mstari wa 14 hapo, na tena tutaguzia Yoshua 6 pia mstari wa kwanza kidogo, ndio tushikanishe hiyo neno lieleweke leo. Kwa hivyo nataka tusome, tutaingia Mwanzo, lakini haya Mwanzo usome 17, chapter 17 mstari wa 17, chapter 17 17. Tena Mwanzo ama Genesis 21 1 to 6. Genesis 21 chapter 1 to 6 na Genesis 17 verse 17 hivyo. Haya, soma sasa.
Kumbukumbu
Nitajaribu kukimbia kidogo. Haya,
Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 19. Kisha kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, tuliondoka kutoka Horebu na kwenda kuelekea nchi ya vilima ya Amori, kupitia jangwa lile kubwa lote la kutisha, lile mliloliona, nasi tukafika Kadesh Barnea. Verse 20. Kisha niliwaambia, mmefika katika nchi ya vilima ya Waamori ambayo Bwana Mungu wetu anatupa. Tazama, Bwana Mungu wenu anawapa nchi. Pandeni mkaimiliki kama Bwana Mungu wa baba zenu alivyowaambia.
Haya, shikanisha, shikanisha, shikanisha sasa chapter 2 1.
Msiogope.
Ndio hiyo ishikane hivyo. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Sheria 2 1.
Mlango wa pili mstari wa kwanza. Kisha tukageuka nyuma na kusafiri kuelekea jangwani kwa njia inayoelekea bahari ya Shamu, kama Bwana alivyonielekeza. Kwa muda mrefu tulitembea kuzunguka vilima katika nchi ya Seiri. Kisha Bwana akaniambia, umetembea kuzunguka hii nchi ya vilima kwa muda wa kutosha. Sasa geukia kaskazini. Wape watu maagizo haya. Mko karibu kupita katikati ya nchi ya ndugu zako ambao ni wazao wa Esau, ambao wanaishi Seiri. Wataogopa, lakini muwe waangalifu.
Amen. Haya, tuingie hiyo ingine.
Yoshua 14 kuanzia mstari wa 6. Siku moja watu wa kabila ya Yuda walimwendea Yoshua huko Gilgali. Kalebu mwana wa Yefune ambaye alikuwa Mkenizi akamwambia Yoshua, bila shaka unakumbuka jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mose mtu wa Mungu juu yangu na wewe tulipokuwa Kadesh Barnea.
Haya, Luka 9.
Ehe, mstari wa 9. Siku hiyo Mose aliniapia aliniapia Aliniahidi, hakika sehemu ya nchi ile ambayo ulipita itakuwa yako wewe na wazao wako milele, kwa sababu ya uaminifu wako kwa Mwenyezi Mungu Mungu wako.
Aliniapia ama aliniahidi.
Lakini sasa tazama, ni muda wa miaka 45 tangu Mwenyezi Mungu alipoongea na Mose wakati Waisraeli walipokuwa wanapitia jangwani. Tangu wakati huo Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi amenihifadhi hai mpaka leo. Na sasa mimi nina umri wa miaka 85.
85, hiyo ni 85.
Yeah. Lakini bado nina nguvu kama nilivyokuwa wakati wa ule Mose aliponituma.
Ah, hiyo achana na hiyo, ni kujijaza, alikuwa anajijaza.
Ehe.
Haya, wewe enda 13.
Joshua
Ah, hiyo hiyo mstari wa 13.
13. Ndipo Yoshua akabariki Kalebu mwana wa Yefune na kumpa mji wa Hebroni kuwa sehemu yake.
Haya, twende Mwanzo.
Mwanzo 17:17. Abrahamu akaanguka kifudifudi, akacheka na kusema moyoni mwake, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa mwana? Je, Sara atazaa mtoto katika umri wa miaka 90?
Haya, 21.
21 1 verse 1.
Verse 1.
Nasema hivi: wakati huu Bwana akamrehemu Sara kama alivyokuwa amesema, naye Bwana akamtendea Sara kile alichokuwa ameahidi. Sara akapata mimba, akamzalia Abrahamu mwana katika uzee wake, majira yake ya Mungu aliyomwahidi.
Amen. Simamia hapo, tutaendelea. Funga Biblia sasa. Mungu akitujalia tutasoma hizo zingine. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja.
Thank you, Jesus.
Kidogo. Neno la siku ya leo, ujumbe wake ama ndio nimesema kuna mahali tumekosea, kwa sababu kuna vile nilikuwa na mipango baada ya neno Mungu ashuke na ile njia nataka kupitia mafuta awafungue.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana leo ujumbe ni kwamba tutadili siku ya leo.
Ndio. Amen.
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 Na roho ya bondage ambazo ama vifungo ambazo zimeishi kutufunga za delay.
Ndio. Amen.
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 Kwa hivyo hata kupitia nguvu za Mungu ndani ya mafuta ile tutapaka leo, tutafunga hizo vita bondage za roho ya delay.
Ndio. Ndio. Yes.
Those hiyo maagano ya altar za delay zimeishi kutufuata.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio tunang'oa leo.
Ndio.
Salimie mwenzako, mwambie ujumbe wa leo.
Ujumbe wa leo
Mhubirie kidogo, mwambie ni juu ya roho na maagano ambayo imeishi kukufuata, imeleta delay na imeleta stagnation.
ni juu ya roho na maagano imeishi kukufuata, imeleta Na imeleta delay.
Ukijaribu kusonga inakuvuta nyuma, Ukijaribu kusonga inakupinga.
Ndio. Inakurudisha. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo siku ya leo.
Ndio.
Baada ya kuwekelewa mikono, tutavunja hiyo maagano leo, tutavunja hiyo maagano leo.
Ndio. Ndio. Yes.
Na no nginya tukinyũkie rĩngĩ.
Ndio.
Lazima tusonge mbele, tumiliki kile tulinenewa, tumiliki kile tuliahidiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Maana kuna maroho imekuwa ikiinuka, Kile umeahidiwa jambo lazima iamuke, Aidha ipitie ndoto mbaya, aidha ipitie maroho ya wafu, aidha ipitie laana, aidha ipitie maombi machafu, inazuilia kusonga mbele kwako.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini leo tunatangaza by fire by force, lazima hiyo maroho ikuachilie, lazima ianguke chini leo, lazima tusonge mbele. Ah, tingiza mwenzako leo, leo, Mwambie leo ni leo.
Today.
Leo ni leo. Hii mara imetusumbua kwa muda, inafanya tuvunje.
Shike moyo. Ilifuata Abrahamu akaona amekawia, badala ya kungojea Mungu akakosea Jehova kwa kupata mtoto na kijakazi yake. Hii roho imetusumbua, sema hii roho iniachilie leo. Tabiria maisha yako, sema leo hii roho ya delay, hii roho ya delay, roho ya stagnation lazima iniachilie, lazima iachilie, lazima iondoke. Tabiria, sema leo, hii roho imeandama biashara yako, haiendelei, haiendelei, haiishi, lazima ing'olewe, lazima ituachilie,
ituachilie kwa jina la Yesu.
Sema lazima hii roho iniachilie,
lazima ituachilie.
Mungu anapoahidi jambo, ndio, Mungu si muongo. Leo nataka nihubiri na wewe, ndio, ili neno nataka liingie ndani yako, ndio, kwa sababu the power of the word, yes, nataka ipenye ndani yako, ndio, ikufungua hata kabla uwekelewe mafuta. Yes, the power of the word, ni nguvu za Mungu ndani ya neno. Leo iyeyushe hiyo maagano yote, ndio, leo ikaushe hii maroho yote, yes, maroho yote ya delay, ndio, maroho yote ya pingamizi, yes, maroho yote ya stagnation, ndio, leo ichomeke na moto. Sema moto, sema fire, sema fire, sema fire. Kila maagano imekukamata, ndio, hata kama ni neno liliachiliwa. Yes. Wengine tumetoka kwa wachungaji, ndio, wakatulaani, kwa manabii wakatulaani, ndio, wakafanya tuwe na hiyo maroho, ndio, hakuna mahali tunaenda. Yes. Tukijaribu kusonga tunazuiliwa, ndio, lakini tunatangaza leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, hata maneno yao leo lazima itatuachilia. Laana zao leo lazima ichomeke, lazima ituachilie. Aliyeanza safari na wewe, aliyekuhudumia akaanza safari na wewe, along the way maroho ikainuka, lazima leo ivunjiliwe mbali by the power of the word, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya neno la Mungu. Salimia mwenzako, mwambie hiyo neema itembee, hiyo neema itembee. Wawili watatu, mwambie hiyo neema, hiyo neema imejaa nguvu za Jehova, imejaa kupitia hili neno. Hizo delay zivunjike, hiyo maagano ivunjike, hiyo haleluya, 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 haleluya. Ndĩraigua kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ũmũthĩ. Ninahisi kuna kitu kwa wale watanielewa, ndio, kwa wale wataielewa hili neno, maũndũ mangĩ mekwambia gũthiĩ na mbere ũmũthĩ. Haleluya. Maana kuna maroho imekuwa ikitawala. Kila unapoahidiwa, lazima usiku wote vibaya. Haleluya. Kila unaponenewa, mũthenya ũcio no nginya ũrote na andũ makuire. Kila unapoahidiwa, lazima uote ukikimbizwa. Kila unapoahidiwa, lazima uote na vituko. Lakini leo ninataka, leo sasa na moto wa Jehova utembee, moto wa neno ushuke, moto wa neno ushuke, moto wa neno ushuke, kuangamiza leo hiyo mataki ya ndoto mbaya, hiyo maroho ya wafu inatumiwa, hiyo mashine inatumiwa, hizo nguvu za giza inatumiwa. Sema fire, sema fire, sema fire. Hiyo maagano leo lazima ianguke chini, lazima hiyo minyororo lazima ianguke chini, lazima hizo vifungo leo zianguke chini. By fire,
by altar authority.
Sema by order, order from above.
by altar,
Haleluya. Kama kuna roho inavunja watu moyo, wanaona kama Mungu hasikiagi, wanaona kama waliahidiwa mambo hapo. Yes, ni hiyo maroho. Na ndio nimesema siku ya leo, maroho usirudi naye nyumbani, Ninatangaza kwa jina la Yesu, By authority and power, at the influence of my voice, kila maagano ilikukamata, haulalagi, ni mandoto mbaya, unalala ukisumbuka, hiyo maagano leo ikuachilie, achilia moto maagano yote, achilia fire ya vifungo vyote, achilia fire ya maagano inainuliwa, maneno ilinenwa ikawa kile kwako, maagano iliachiliwa, leo tunaisoma, leo tunaikausha, Imasekerina, leo tunaikausha, lazima ikuachilie leo, lazima ianguke chini leo.
siku ya leo, usirudi naye. kwa jina la Yesu, ndio, ndio, ndio,
Angalia mwenzako mwambie, ndio, Jehova alianza safari na wewe.
Yehova alianza safari na wewe.
Ataikamilisha.
Lazima ikamilishe.
Mwambie ataikamilisha.
Ataikamilisha.
Mwambie ataikamilisha.
Ataikamilisha.
Kuanzia leo ataikamilisha.
Kuanzia leo.
Haleluya.
Amen.
Neno limetuambia vizuri.
Ndio.
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Caleb.
Aha.
Na wakawa vijana.
Ndio.
Wakawa na Yoshua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Walianza na Musa.
Ndio.
Wakaanza kupelekana tena na Yoshua.
Ndio.
Na Mungu akamwambia Yoshua, nitatembea na wewe, jinsi nilivyotembea na Musa.
ndio, yes, Ndio.
Kwa hivyo usiogope.
Usiogope.
Ni lazima ufikishe watu.
Ndio.
Mimi ndio nilianza safari hii. Na lazima ukamilishe hii safari.
Lazima.
Lazima ufikishe watu Kanaani.
Lazima.
Wakatumana upelelezi ufanywe.
Ndio.
Mtu ambaye alifurahisha Mungu, ambaye anaitwa Caleb, akaleta ripoti, mpaka Mungu mwenyewe, akasema, wewe ni mwaminifu kwangu, maana umeleta ripoti imenifurahisha.
ndio, ndio, yes, ndio, Ndio.
Wengine wametenda dhambi, maana wameleta ripoti za kuogofya.
ndio, Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akapendeza Jehova.
Ndio.
Na alipopendeza Mungu, ahadi ikaachiliwa.
ndio, Ikaachiliwa.
Ahadi ikaachiliwa.
Ahadi ikaachiliwa.
Alipopendeza Jehova, ahadi ikaachiliwa.
ndio, Ikaachiliwa.
Akiwa na miaka 45.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ahadi ikaachiliwa.
Ikaachiliwa.
Lakini hakujua.
Ndio.
Mapepo haitaki kujua umeokoka.
Ndio.
Wewe ni nabii.
Ndio.
Wewe ni nani?
Ndio.
Mapepo ikiachiliwa, imeachiliwa.
Ndio.
Na lazima itakusumbua.
Yes.
He thinks no that.
Ndio.
Na ndio leo nimekuja kufundisha hiyo jambo.
Ndio.
Kwamba usione kana Mungu akikuahidi mambo hakuna.
Ndio.
Kuna ahadi iko juu yako.
Yes.
Lakini kuna maroho iliinuka kuleta delay na pingamizi.
Ndio.
Ukufe moyo uachane na Mungu.
Ndio.
Ukufe moyo utoke kwa kanisa.
Ndio.
Ndio nimesema siku ya leo.
Siku ya leo.
Kuelewa hili neno. Moto wa neno ushuke ndani yako.
Ndio.
Moto wa neno ushuke ndani yako. Moto wa neno ushuke ndani yako. Uondoe kila maagano iliinuliwa.
Ndio.
Sarakasi zilifanywa. Wewe usifikie baraka yako.
Ndio.
Na roho ikainuliwa.
Ndio.
Imekuletea delay. Imekuletea stagnation. Leo tunaivunja.
Tunaivunja.
Sema tunaivunja.
Ivunjike.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Neema ya Jehova leo.
Neema ya Jehova.
Nguvu za neno leo. Zikinaangia minyororo hiyo. Zikipoteza vizuizi vyote.
Hiyo mizizi.
Kuta za chuma ziliinuliwa. Milango ya shaba iliinuliwa.
Ndio.
Lazima ikuondokee. Lazima ikuondokee. Lazima ikuondokee.
Iondoke.
Nginya tupenye.
Lazima.
Ambia mwenzako tunapenya.
Tunapenya.
Mpatie high ten. Mwambie tunapenya.
Tunapenya.
Na ahadi iliachiliwa. To your neighbor mwambie, lazima tunapenya.
Lazima.
Maana ahadi iliachiliwa.
Lazima.
Kuna neno liliachiliwa.
Ndio.
Lazima hii maagano ituachilie.
Lazima.
Lazima iondoke maishani mwetu.
Lazima iondoke.
Pigia Bwana sadaka ya makofi. Maandiko yananiambia, neno likaachiliwa.
ndio, Ndio.
Na likaambiwa nabii Musa.
Ndio.
Musa alikuwa nabii.
Ndio.
Akaambiwa mtolee unabii.
Ndio.
Na umwambie mahali pote alikanyaga.
Ndio.
Ambia mwenzako mahali alikanyaga.
Harĩa hothe
Mahali pote alikanyaga.
Popote alikanyaga.
Mwambie apamiliki. Rĩrĩa ndamũ Ndatũmire, aria na Gĩthweri.
Wakati nilituma, wakati nilitumana, kuna mahali alienda, akazunguka,
Rĩrĩa ndatũmanire, nĩ kũrĩ kũndũ athire, agĩthiũrũrũka, nginya akĩruta matunda, okerĩ ishara ya gũkuonia nĩ athĩkire, na nĩ akinyire, kũrĩa aramwĩrĩte agathigane.
akatoa matunda, ikiwa ya kukuonyesha alitii, na alifika Mahali alikuwa ameenda.
Mwĩre matũũra marĩa arangire, mwĩre ĩrĩa akinyangire, kũrĩa guothe aingĩrire, nginya mũciĩ wa Jeriko, mwĩre ũcio wothe nĩ ndamũnengera.
ile mji atakaye, wakati alikaa, mahali aliingia, mji wa Yeriko, Hiyo mji nikampa yote.
Mwambie yote nimempa.
Yote nimepatia.
Aende akaimiliki.
Aende aimiliki.
Hakuwa napewa ngoje.
Ndio.
Halo.
Amen.
Aliambiwa mwambie aende akamiliki.
Alimwambia aende.
Utakapoanza safari, mwambĩrĩria thabarĩ, ambe athiĩ egwatĩre, egwatĩre Juda yothe, egwatĩre mĩrĩma ya Seiri, egwatĩre Jeriko, kuma rũĩ rwa Euphrates nginya rũĩ rũrĩa rũnene, mwĩre agaikara na njiarwa ciake, Lakini tazama, roho ikainuka, roho ikainuliwa, na wachawi wa siku hiyo, roho ikafuata Kalebu, kuanzia miaka 40, alikuja kunyakua akiwa miaka 80.
Mahali wanjĩrĩirie thabarĩ, ukianza safari, ajikalie, aende akipatie, apokee apokee Yeriko, kutoka Yerusalemu mpaka mji mkubwa, aishi na mazao yake. Arora leo, roho kiambara, roho kiambara, hiyo hiyo hiyo
Oh, ĩra Ngai nĩ ndaregana.
Hii nimekataa.
Sema nimekataa hii roho ya delay.
Hii roho ya delay.
Sema nimekataa hii roho ya delay.
Hii roho ya delay.
Sema na kinywa chako.
Hii roho ya delay.
Sema the power of the word.
Nguvu ya neno.
Sema nguvu ya neno.
Nguvu ya neno.
Inifungue hii minyororo.
Inifungue hii
Iniondolee hii vizuizi.
Iondoe hii
Iniondolee hii pingamizi.
Iondoe
Iniondolee hii maroho iniachilie.
Iondoe hiyo maroho.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Roho ya Caleb.
Roho ya Kalebu.
Sema hii roho iniachilie.
Iniachilie.
Listen to me today.
Sikiza leo.
Maroho hii inatawala duniani.
Ndio.
Ilikuwaga na watu.
Ndio.
Roho ya wivu ilikuwaga ya Kaini. Roho ya usherati ilikuwa ya Jezebel.
Ya Jezebel.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kichwa ngumu ilikuwa ya Absalom.
Kwenye
Roho ya kupiga mababa ilikuwa ya Absalom.
Ndio. Ndio.
Ingawa walikufa. Roho ya utasa ilikuwa ya Abrahamu.
Ndio.
Oh, haleluya.
Amen.
Hii maroho who am I talking to?
Ndio.
No ndĩrahunjĩria.
Oh God.
Maroho maya matũraga na andũ.
Hii maroho
Roho wa delay na stagnation kamatĩte Kalebu.
ya kuzuia Ilikuwa imepokana na Kalebu.
Haleluya.
Amen.
No andũ acio nĩ makuire.
Lakini walikufa.
Rĩrĩa makuire, roho wao nĩguo wakuire.
Wakati walikufa, Hiyo roho ndio ilikufa, Lakini roho haikukufa.
Spirit yao ndĩakuire. Ũguo waga kwĩmenya, roho ũyũ nĩ ũgũkũgia.
Lakini usipojiangalia, Hii roho itakusumbua.
Nĩkĩo ndoiga mũthenya wa yerekererie mwaki
Ndiyo maana nikasema, uachilie mti wa roho,
anange roho wa Kalebu.
Takate roho ya Kalebu.
JESUS WINNER.
Washindi wa
Wewe athuri, wewe atumia, wewe ciana, tũthiĩ tũkegwatĩre mĩciĩ ĩrĩa twĩrĩirwo.
iondokee wazee, iondokee wamama, iondokee watoto, twende tujipatie Ile nchi tuliahidiwa.
Ah, pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Na kuhunjia na lugha mundu naigua wega. Nimesikia breakthrough mzuri. Ah, hunjia na Gĩthweri. Haleluya.
Amen.
Ĩro ũcio mũriganĩtie.
Ambia mwenzako, Kalebu alikufa,
Kalebu nĩ akuire. No roho ũrĩa watũraga thĩinĩ wake ũcio ndũrĩ wakua.
lakini hiyo roho ilikuwa ndani yako Haikukufa.
Ũmũthĩ rĩ, akagũkwĩra atĩrĩ, Ngai nĩ egũgũkũũra kuma roho-inĩ wa Kalebu ũtũũraga ũkũnyitĩte
Siku ya leo inakuletea ujumbe, Mungu atakunyanyua kutoka hiyo roho ya Kalebu hiyo inaishi kukushika.
Nĩgetha rĩrĩ, thiĩ na mbere na thabarĩ nginya ciĩranĩro-inĩ citũ.
Ndiyo maana uendelee na safari Ufike kwenye ahadi ya Jehova.
Ũmũthĩ, ũmũthĩ, ndaruma na ndaingata
Kutoka leo hiyo toke na iende roho ya Kalebu juu ya maisha yako, hiyo toke leo, na irudi kuzimu, Ufuate Kalebu.
Kalebu thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ehere ũmũthĩ, ũcoke kwa ngoma, ume Kalebu thutha. Ithuĩ tũtirĩ a magano.
Sisi sio wa hiyo maagano, Sisi ni wa ahadi,
Ithuĩ tũrĩ andũ a ahadi. Ciĩranĩro no nginya ihinge.
Na ni lazima ahadi itimie.
Hũrĩra Jesũ.
Thank you, Jesus. Oh, Jesus.
Shekeri nayo.
Thank you, Jesus.
Mwambie lazima usonge mbele.
No nginya ũthiĩ na mbere.
Hizi kuta lazima ziondoke.
Ukuta hii lazima iondoke.
Kuta lazima ziondoke.
Mathingo maya no nginya mehere.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulifika mahali hata wengine tukakufa moyo.
Ndio.
Twakinyire andũ nginya angĩ tũgĩkua ngoro.
Ndio.
Nĩ gũtũra wĩragĩrwo.
Kwahithiwa.
Ũthiĩ Karawaca ũkĩrĩrwo.
Ũkahithiwa.
Ũthiĩ Kawangware ũkĩrĩrwo.
Ũkahakiwa.
Ũgĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo na gũkũ Mũrang'a. Ũgĩthiĩ Embu kũndũ gwĩtagwo Mũgamba Ciũra.
Gatugi Korogo.
Ũkĩrĩrwo.
Gatugi Korogo.
Na kũndũ kũngĩ gũcenjia marĩtwa. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ninajua umetembea.
Ninajua Ninajua umetembea.
Nĩnjũĩ nĩ ũthiangĩte. Na guothe no kwĩrĩrwo.
Na kuote ni kuahidiwa.
Kĩrĩa ũtarĩ werĩrwo rĩ.
Lakini kile hujawahidiwa.
Na kũrĩ roho kumaga thutha.
Kuna roho kufuata.
Mathabahu matũraga makumĩte thutha.
Kuna maroho kufuata.
Maroho ma Kalebu.
Maroho ya Kalebu.
Matũraga makumĩte thutha.
Yanaishi kukufuata.
Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ.
Mungu amesema.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jehova.
Leo ni siku ya Jehova.
Kũrekereria hinya wake.
Kuachilia kule.
Na Ngai coki ciaku.
Ya kukunja kucha.
Anine magana ma Kalebu. Mũtũũrĩre waku ũcenjie.
Maisha yako ibadilike.
Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ.
Nimekuletea ujumbe.
Mwaka wa 2026.
2026.
Nĩ mwaka Ngai aramũrire.
Ni mwaka Mungu
Arambararia arĩa maramwetha.
Ainua watu wake.
Arambararia arĩa mamwethaga.
Ainua watu wake.
Mũtũũrĩre yao ĩgarũrũke.
Maisha yao ibadilike.
Mwerĩirwo mawĩra.
Wale walioahidiwa kazi.
Ũkĩra mũthenya wa arĩa mwerĩirwo iko.
Leo. Walioahidiwa ndoa.
Ũkĩra mũthenya wa tondũ Ngai anjĩra tũrume.
Mungu amesema.
Tũingate ma Kalebu. Mwana wa
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni nani asiye kuna kitu inaendelea?
Yes.
Ũraigua kũrĩ ũndũ ũrathiĩ. Igane tũgũkinyũkia.
Lazima tutembee.
Gũkinyũkia.
Tutatembea.
Acokio na thutha. Igane tũgũkinyũkia.
Tutatembea mbele.
Ũrĩa Ngai ahete.
Tutasoka.
Igane tũgũthiĩ na mbere.
Tutasoka.
Tũtiragirĩrĩrio rĩngĩ.
Tutazuiliwa.
Rĩrĩa Ngai akwĩrĩire.
Kile Mungu ameahidi.
Nĩegũkinyanĩra.
Lazima ikamilike.
Ngai mwambĩrĩria.
Alianzisha.
Ndatigithagĩria.
Hawezi akazuia.
Ahingia irĩkanĩro.
Lazima atimize.
Ũmũthĩ
Siku ya leo Mungu ataachilia Neema yake leo ya kutimiza Ahadi yake.
nĩũkũrekereria. Neema yake ũmũthĩ. ya kũhingia ciĩranĩro ciake. Werĩirwo tene.
Uliahidiwa.
Ciamũkĩra.
Tunapokea leo.
Angĩkorwo Kalebu arĩ na roho ũcio.
Leo ya Kalebu. Alikuwa na hiyo roho.
Ngai nĩamũkũrire.
Mungu alimuokoa.
Akĩgwatĩra.
Na akapokea.
Mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩirwo.
Kile aliahidiwa.
Nawe
Hata wewe.
Wachire Jeriko. Wachire Juda.
Oh, Jesus.
Na kĩanda kĩa njũĩ.
Ndio Yesu.
Egwatĩre ũmũthĩ.
Pokea leo.
Tondũ mwambĩrĩria wa thabarĩ.
Yes.
Ndarĩ arĩnoga.
Hakuna wakati anachoka.
Arĩ gũtiganĩria.
Hatakuachilia.
Agũkinyire.
Lazima ufike.
Kũrĩa Ngai akwĩrĩire.
Mahali Mungu amekuahidia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio na imani tushangilie.
Jesus.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tap your neighbor.
Yes.
Muze mwambie leo.
Guza mwenzako.
Wewe inua imani yako leo.
Inua imani yako leo.
Leo ya Ngai ambirie nawe.
Ile Mungu alianza leo.
No nginya akũkinyanĩria.
Lazima akamilishe.
Mwĩre it's never too late.
Haujachelewa.
Mwĩre ndũcereirwo.
Haujachelewa.
Ona Kalebu arĩ ho.
Hata Kalebu alikuwa.
Akĩgio nĩ maroho mau.
Akasumbuliwa na hiyo roho.
Aria kuma kwao.
Akatolewa kwao.
Athiĩ agakore Yoshua.
Akaenda kwa Yoshua.
Maroho magokĩra.
Roho inainuka.
Makamuoya mwaka ũgathira.
Itamuisisha.
Akabanga mũthenya ũngĩ.
Anapanga siku nyingine.
Maroho magoka.
Inamfuata.
Makamũgirĩrĩria gũkinya.
Inamzuilia kufika.
Ngai nĩamũiguĩrĩire tha.
Lakini Mungu alimhurumia.
Ũrĩa Ngai agũkũiguĩrĩra.
Kama vile atakuhurumia.
Akĩmũcomora.
Atakunyanyua.
Roho-inĩ cia maroho mau.
Juu ya hiyo maroho.
Agĩtonga.
Akasoka.
Akĩanjia gũthiĩ.
Akaanza kutembea.
Agĩkinya.
Akafika.
Kũrĩ Yoshua.
Kwa
Kinya akĩmũria, Yoshua mũthuri, nĩ ũrandirikana?
Akamuuliza, Yoshua, Unanikumbuka?
Twatũraga nawe, rĩrĩa twarĩ na Musa, nĩ atwĩrĩire kũrĩa twathire tũkegwatĩra, oka kwĩgwatĩra.
Tuliishi na wewe, tukiwa na Musa, akatuahidi mahali tulienda tutapokea, Tunakuja kupokea.
Yes, haleluya.
Amen.
Oka kwĩgwatĩra.
Nimekuja
kũrĩa nderĩirwo nĩ Ngai kũgerera mũnabii wake Musa.
Ile niliahidiwa Ndiyo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Agĩkĩmwĩra tũkĩrĩrwo, akorwo ndũkũririkana, twarĩ a mĩaka 40 ithuĩ twathiaga mbara, no rĩu Ngai nĩanjokia, Reka roho ũrĩa ũnine, reka roho ũcio ũtũme ngue, no Ngai ũrĩa watwĩrĩire, ũrĩa watũrutire Isiraeli moko-inĩ mwa Farao, Yoshua, nĩndĩramerera mũthenya ũmwe,
Akamwambia, kama utakumbuka, zaidi ya miaka 4 tulikuwa tunaenda vita, lakini Mungu amenirudisha. Hiyo roho hajairudisha, hiyo roho ya kufanya na Mungu aliyoniahidi, yule alitutoa Israeli mikononi mwa Farao. Yoshua, siku ya leo
nĩngohorwo mĩnyororo ĩno,
inafunguliwa minyororo. Yes.
Nĩngerererio icuici,
Zinafunguliwa vizuizi,
ngererio roho wa ndibei, Njokere Yoshua, tondũ nĩndaiguire nĩwe nĩwe ũtongoragia Isiraeli, ũnengere kĩrĩa gĩ gĩaku.
inafunguliwa roho ya inapokoma Yoshua, maana nilisikia wewe unatuongoza Israeli, Unipatie kile ni chako.
Ambia Mungu, nimekuja leo, nimekuja leo.
Nimekuja leo, Nĩndoka Mungu,
Mwambie nimengoja ya kutosha, mwambie nimengoja ya kutosha, lakini najua wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu.
nĩnjetereire nĩnjetereire lakini Bwana ni Wewe mwĩhokeku, wewe wanjĩrĩirie thabarĩ, No nginya ũrĩkie.
Wewe ulianza safari na mimi, ni lazima utaikamilisha. Niko hapa Jehova, niko hapa Baba yako, kamilisha ulichoanza, nitimizie ulichoanza, nitimizie ulichoanza, nitimizie ulichoanza.
Ndĩ haha Ngai, ndĩ haha Ngai witũ, Kamilisha, hingĩria kĩrĩa wanjĩrĩirie, hingĩria kĩrĩa wanjĩrĩirie, Hingĩria Ngai.
Inua mikono, mwambie Jehova, I am here, Lord.
Oya moko na igũrũ. Ndĩ haha Ngai, Ndĩ haha Ngai, Ndĩ haha Ngai.
I am here, Lord. I am here, Lord. Timiza ulichoanza, nitimizie ulichoanza, nitimizie ulichoanza.
Hingĩria kĩrĩa wanjĩrĩirie, hingĩria kĩrĩa wanjĩrĩirie, Hingĩria kĩrĩa wanjĩrĩirie.
Oroboboshe.
Thank you, Jesus.
Orima Mazaya.
Yes, Jesus.
Oboboshekelina. Hallelujah.
Oh God.
Thank you, Jesus.
Oh God.
Mungu ameniambia neno hili litafungwa watu mahali hapa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Hili neno siku ya leo litakomboa watu mahali hapa.
Kiugo gĩkĩ Nĩgũkũra
Maagano iliinuliwa maishani mwako.
Maroho makari Ya gũikaria, Ya gũikaria.
Stagnation. Stagnation. Leo Mungu anaenda kuiondoa.
Ngai nĩekweheria.
Inua mikono, mwambie Bwana nikumbuke.
Oya moko maku na igũrũ.
Mungu usinipite leo.
Ngai ndũkahĩtũke.
Ngai ndũkahĩtũke ũmũthĩ.
Usinipite leo.
Ũka kuohora arĩa angĩ.
Ukifungua wengine.
Mwambie Baba usinipite.
Usinipite Jehova.
Usinipite Mwokozi.
Ngai ndũkahĩtũke.
Unapotembea kutunyanyua.
Ũkĩhingĩria arĩa angĩ.
Unapotembea kutuinua.
Ũkĩambĩrĩria arĩa angĩ.
Unapotembea kututimizia Ahadi ambazo ulianza.
Ũkĩhingĩria arĩa angĩ. Ciĩranĩro iria waikĩrĩirie ndũkahĩtũke Ngai. Mwambie Bwana sikupite mchana wa leo. Oh God.
Ongea na Mungu wako kidogo.
Oh God.
Mwambie Baba unikumbuke.
Nikumbuke.
Mwambie Baba unikumbuke. Ukiwa umeketi chini, connect with the word now.
Oh God.
Connect with the word. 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 Ongea na Mungu, mwambie Baba nikumbuke leo. Ulivyomkumbuka baada ya miaka 45, Mungu ukakumbuka Kalebu. Ulimnyanyua ukamtoa mahali alikuwa amezuiliwa.
Ndio Yesu.
Ulimchomoa mahali alikuwa amefinyiliwa.
Ndio Yesu.
Ulimchomoa mahali alikuwa amewekwa.
Ukamtoa.
Ukamfikisha kwa ahadi.
Ũkĩmũhingia.
It doesn't matter what we are going through.
Gũtiramakania.
It doesn't matter what happened.
Gũtiramakania.
It doesn't matter.
Gũtiramakania.
Leo kuna neema inatembea.
Ũmũthĩ kwĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Oh Jesus. Oh God. Oh God.
Connect with the word. Lilia Mungu, mwambie nimechoka na imani. Kila ninapoahidiwa naota vibaya. Kila ninapoahidiwa laana inaamuka. Kila ninapoahidiwa roho ya wafu inaamuka. Kama sijaahidiwa sioti vibaya. Kama Sijaahidiwa, sina shida mimi. Ninalala kama mtoto mchanga.
Ndiyo Bwana.
The time has come today. Na ndĩrũmagũra na matukũ mau rĩ, nĩngohora mũtũrĩre wa ciana.
Nifufuke.
Na nĩngamakinyia ciĩranĩro na ciao.
Ifike kwenye maisha yangu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Kwa hiyo tutasonga mbele.
Ndio.
Geukia mwenzako mwambie, don't quit the race. Don't quit the race.
Usiondokee.
You are almost there.
Uko karibu kufika.
Mwĩre ndũkeherere mahoya.
Usiondokee.
Mwambie usiondokee maombi.
Usiondokee maombi.
Unaelekea kwa baraka yako.
Uko karibu kwa Ndio.
Neno linatuambia Waisraeli walipoanza safari ya kuelekea Kanani, walifika mji ulikuwa na maagano, Mji wa Waperizi, Mji wa Wahivi, Mji wa Wayebusi.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Wale watu walikuwa wanaabudu miungu ya Baali.
Ndio.
In other words, walikuwa wachawi.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Walipopenya ule mji ulikuwa unaitwa Kadesh Barnea.
Yes.
Kadesh Barnea.
Kadesh.
Wakafika kule, Mungu alikuwa amewaahidi, mtapita miji ya Waamori, mtapita miji ya Waperizi, Msonge mbele, Mpite miji ya Seiri, mpite milima ya Seiri, Mwendelee mbele, Lazima mfike mahali niliwaahidi.
Walikinya. Ndio. Mũthiĩ mbere. Ndio. Mũthiĩ mbere. No kinya mũkinye.
Lakini neno linaniambia walipokuwa wanasonga, roho ile ndani yao ikainuka.
Kiugo Rĩrĩa mathiaga, Roho ũrĩa.
Oh, haleluya!
Ũkĩambararia.
Roho ya stagnation, roho ya kuzunguka, Gũtirĩ kũndũ ũthiaga, Ũthiraga, Ũharaga, Ũthiaga na mbere, Ũtũũraga o hau.
Roho wa Wa gũthiũrũrũka. Gũtirĩ. Maisha. Hauwezi. Hauendelei. Umeishi hapo.
Ũmũthĩ nĩ agũgũcomora, Nĩekunanga icoki.
Mungu leo atakunyanyua. Atakunja kunja hizo
Mungu anafunja vunja.
Ataivunja.
Maandiko yananiambia wakaanza safari, Walipofika mji wa Kadesh, Wakainuliwa hiyo maagano tena ya kuwazuilia Wasiendelee mbele.
Kiugo Makĩambĩrĩria. Mafika Kadesh. Maroho Ya kũmahinga. Matigathiĩ na mbere.
Maandiko yanasema Yoshua akawaambia, tulifika mji tuliahidiwa.
Maandĩko Joshua akĩmera, Nĩtwakinya.
Hawa ni Waperizi, Hawa ni Wahivi, Hawa ni Wayebusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mpenye, Maana waliambiwa sasa mpenye, Mumiliki kwanza milima ya Seiri.
Mũthiĩ. Mũingĩre rĩu. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananiambia walipoanza kusonga, Walipokanyaga miji, Haleluya.
Maandĩko Ndio. Ndio. Amen.
Maagano ikainuka.
Oh God.
Sema maagano ikainuka.
Maroho makĩambararia.
Maroho makĩambarario.
Makĩambararia rĩngĩ. Oh God, Jesus. Amen. Maroho makĩambararia.
Makĩmanyita mateka.
Ndio.
Maroho ikawashika mateka.
Ndio.
Wakajaribu kusonga.
Ndio.
Wanazunguka milima.
Ndio.
Wanajikuta mahali walianza.
Ndio.
Wanazunguka milima.
Ndio.
Wanakuta mahali walianza.
Ndio.
Neno uniambia, For 38 days.
Ndio.
Wengine husema 40, lakini there were 38 days.
Ndio.
38 years.
38.
Not days. 38 years. Tulitangatanga.
Tũgĩthiũrũrũka.
Ndio wanasema Tulitangatanga kwa milima ya Seiri.
Ndio. Tũgĩthiũrũrũka.
Na tunyakue tusonge. Tukiohwo nĩ maroho ma nduma.
Tukafungwa.
Tũgĩthiũrũrũka milima cia Seiri.
Tukizunguka.
Mĩaka 34.
Miaka hiyo 30.
Nĩkĩo ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Ndiyo maana nimekuja.
Maroho matũũraga na Isiraeli.
Ndiyo maroho.
Ngai agũkũũre ũmũthĩ.
Yesu akuondolee.
Oh, nĩ aigana maranjigua?
Ni wangapi
Ngai agũkũũre ũmũthĩ.
Mungu akuokoe.
Wĩkĩrwo maguta ũmũthĩ.
Ngai
Wamũkĩre kibali.
Pokea kibali.
Ũthiĩ na mbere.
Ya kuendelea.
Gwatĩra irathimo.
Upokee baraka.
Wewe ukianointiwa leo, Pokea kibali.
Leo ukipakwa. Upokee kibali.
Breakthrough.
Ya kuendelea.
Kuendelea mbele.
Ya kupenya.
Wewe uliahidiwa kazi, be prepared today.
Pokea Jitayarishe leo.
Uliahidiwa ndoa, be prepared today.
Jiandae leo.
Maana huyu atatuachilia hiyo roho, Hatutokei na ile pale.
Ndio. Ndio.
Lazima tuiache kwa madhabahu.
Yes, Jesus.
Sema wewe roho, Unaishi kunikalia, unaishi kunifunga, Nakuacha kwa hii madhabahu.
Wewe roho wewe. Ũikarĩte Umeishi kunifunga. Ndĩragũtiga gũkũ.
Sema kwa imani.
Nakuacha hapa.
Wewe roho Ya delay, Ya stagnation.
Wewe roho. Wa gũikarĩria. Roho ya kukawia.
Mwĩre ndiracoka nawe mũciĩ.
Sitarudi na wewe nyumbani.
Sema sirudi na wewe nyumbani.
Wewe roho ya kukawia.
Na kuacha kwa moto wa
Na kuacha kwa moto wa madhabahu.
Na kuacha kwa moto wa madhabahu.
Ndĩrawũkĩra mwaki-inĩ wa
Lazima utoke kwa mgongo.
No kinya ume mũgongo-inĩ.
Ĩra ũcio mũriganĩtie cũcũ aime mũgongo.
Nyanya atoke kwa mgongo.
Agatũraga mũgongo.
Hiyo nyanya.
Sema nyanya atoke kwa mgongo.
Nyanya.
Atũraga ũguo akuĩte.
Ameishi kukufunga.
Sema hii nyanya utoke leo.
Wewe nyanya.
Wewe nyanya utoke leo.
Wewe nyanya mzee.
Mwĩre we cũcũ.
Wewe nyanya mzee.
Ume ng'ong'o ũmũthĩ.
Wewe nyanya mzee.
Gũtiga mwaki-inĩ wa
Ninakuacha kwenye moto ya madhabahu.
Mwĩre we tata we.
Wewe auntie.
Ume mũgongo-inĩ wakwa.
Toka kwa mgongo.
Gũtiga mwaki-inĩ wakwa.
Nakuacha kwa moto ya madhabahu.
Niko.
Wewe anko.
Ũtũraga ng'ong'o.
Unaishi kwa mgongo.
Nginya ume ng'ong'o.
Lazima utoke kwa mgongo.
Ngegwatĩre.
Pia nipokee.
Ngai anjĩrĩire.
Kile Mungu aliniahidi.
Halo. Wewe mchawi.
Wewe mchawi.
Ũtũraga ng'ong'o.
Unaishi kwa mgongo.
Lazima uchomeke.
Lazima uchomeke.
Uniachilie.
Uniachilie.
Sema ninakuacha.
Ninakuacha kwenye moto.
Moto wa madhabahu.
Kwa mwaki wa madhabahu.
Haunifuati tena.
No ũgũbuata rĩngĩ.
Ah, kwĩ hĩndĩ mũndũ arakaraga.
Kuna wakati mtu
Sema roho.
Wewe roho.
Ũtũũraga ũnyumĩte thutha.
Unaishi kunifuata.
Tiga nĩ mwaki wa roho.
Ninakuacha.
Ũnjohore.
Unifukue.
Thiĩ thabarĩ.
Niende safari.
Ngegwatĩre irathimo.
Nipokee baraka zangu.
Ngegwatĩre irathimo.
Nipokee baraka zangu.
Sema nikamiliki baraka yangu.
Nikutane na baraka zangu.
Sema nikamiliki baraka yangu.
Nikamiliki baraka zangu.
Sio kitu kubwa imekufunga.
Sio kitu munene.
Ni hiyo maroho.
Ndio hiyo maroho.
Unajaribu kusonga.
Ndio.
Inainuliwa.
Oh, God.
Unajaribu kusonga.
Ndio.
Inainuliwa.
Inainuliwa.
Unajaribu kusonga.
Ndio.
Inainuliwa.
Ndio.
Lakini leo tunadikiria kwa jina la Yesu.
Ũmũthĩ. Kwa jina la Yesu.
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 Kwa thĩinĩ wa rĩtwa.
Kuna roho itatoka kwa hii madhabahu.
Gũtirĩ roho. Kuma gũkũ.
Kuna maagano itatoka kwa hii madhabahu.
Gũtirĩ. Itatoka.
Yote tunaiacha hapa.
Tũratiga gũkũ.
Tunaiacha hapa.
Tũratiga gũkũ.
Tunaiacha hapa.
Yes.
Tutembee.
Ndio.
Mwezi huu tukamiliki.
Lazima tuvuke.
Mwezi huu tukamiliki.
No kinya twĩrũke.
Zetu tumiliki.
Kĩrĩgĩrĩkĩrĩ.
Oh, Jesus.
Thank you, Jesus. Oh God. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus. Oh God.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Wale wa ile imani shangilia tena.
Shangilia. Celebrate for Jesus. Celebrate for Jesus.
Leo hiyo maroho.
Amen.
Sema kuanzia leo.
Kuma ũmũthĩ.
We are declaring today.
Twamua na twaigua.
We are decreeing today.
Na twamwĩra.
Sema as from today.
Kuma ũmũthĩ.
Roho yote ya delay.
Roho yothe wa
Roho yote ya pingamizi.
Roho yote ya kukawia.
Roho yote ya stagnation.
Ya kukawia.
Sirudi naye nyumbani.
Tigũthiĩ namo.
Kile unaongea ndio kitafanyika.
There is power in your word.
Leo mtu ako na imani, sema hii roho imenihangaisha ya kutosha.
Hii roho Imenihangaisha vya kutosha.
Lakini shetani umeishi kunifunga na hii maroho, lakini wewe shetani hutanizuilia tena.
Lakini shetani ũtũrĩte ũnyohete Wewe shetani Ũkũhingĩrĩria rĩngĩ.
Kuchukua virago, Anza kuchukua virago, Anza kuondoka, Anza kuhama, Anza kuondoka Na uende kuzimu.
Yes. Anza kuchukua. Yes. Anza kuondoa. Anza kuondoa. Na uende
Huko ndio makao yako iliko. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Simama na miguu yako.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana sadaka nzuri.
Thank you, Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Omba, omba, mwambie Bwana.
Oh,
Oh, shangilia jina la Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Oh, ninahisi kuna kitu kitatendeka kuanzia leo.
Ndio Bwana. Oh,
Hata hizo madoto mabaya leo ikuachilie.
Ndio Bwana. Oh,
Kila unapoahidiwa lazima uote vibaya, lazima uotembelewe na maroho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maroho inalala na wewe, lazima unyokwe usiku.
Yes. Ndio.
Hiyo maroho tunatangaza leo by power and authority, by fire, by order, maroho yote ikufe siku ya leo.
Ndio. By power. Kwa nguvu na Ndio.
Tunaachilia kifo ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kifo ya kumaliza hiyo maagano yote, roho ya Kalebu maagano ya stagnation leo ikufe, Leo ikufe, Ah, fire, Ah, fire, Ah, fire, Hiyo mara ikufe, Hiyo mara ikuachilie, Ah, fire, Ah, fire, Devil, you are liar.
ikufe, ikufe, Ndio. Ikufe. Fire. Moto. Moto. Hiyo hiyo. Kuachilie. Fire. Hiyo. Ndio.
Shetani nakukemea, Chukua virago sasa, Chukua maagano yako, Chukua virago vyako, Anza kuhama.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hama.
Yes.
Sema hilo ishindwe.
Ishindwe kwa
Tulia dakika 2, inua mikono yako, mwambie Jehova, Baba, ni asante kwa neno lako, maana nina imani nguvu za neno zimenifungua.
Jehova. Ni asante Maana nina imani Cia Jehova.
Nataka mbure uwekelewe mafuta.
Ndio.
Omba, mwambie Bwana, mambo ilikataa mwaka jana, lazima ikubalike mwaka huu, Lazima ikubali mwaka huu.
Ndio. Lazima ikubali. Lazima ikubali
Ambia Jehova siku ya leo, Uchanganaga ya Nairobi kukubali.
Muthenya ũmũthĩ. Ndio Bwana.
Ndũrĩrĩre Ngai, wenda gũturia maru, turia maru.
Ndio Bwana.
Wenda gũkoma thĩ, koma thĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda ũkĩhakwo maguta.
Ndio Bwana.
Leo nataka ukipakwa hii mafuta, tupande kibali kwako sasa, kibali ya kufanya mambo ifanyike, Kibali ya mabiashara, kibali ya kazi ya kufanya kazi, kibali ya gari ipokee, Kibali ya finances, Kibali ya kazi upokee, Kibali ya kwenda ng'ambo, Kibali ya kusonga mbele.
Ndio. Ndio. Wĩtĩkĩrĩke. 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 Wĩtĩkĩrĩke.
Out you are gone now.
Yes.
Ramashandarababozaya.
Oh God.
Robobosheke hori mama.
Wĩtĩkĩrĩke.
Yere mashakaribaboria.
Ũkubalike.
Sandarababoria sandarababoza.
Wĩtĩkĩrĩka.
Hata wale wana vitu wanauza, Shamba unauza limeleta delay.
Wĩtĩkĩrĩka. Nĩguo Ngai.
Plot unauza imeleta delay.
Nĩguo Ngai.
Na kukemea hiyo roho leo, Na kuangamiza hiyo maagano leo.
Wehere. Mathiĩ rĩu.
Wengine wako na makesi, Wana delay ya kuisha.
Nĩguo Ngai. Nĩguo.
Kemea hiyo roho ya delay.
Kemea.
Kemea hiyo roho ya stagnation.
Ikata roho ũcio.
Kemea hiyo roho ya pingamizi.
Ikata roho ũcio.
Ichome na moto leo.
Nĩguo.
Ichome na moto leo.
Ndio.
Kila maagano yote shetani chukua.
Ndio Bwana. Yes.
Hata kwama wewe, Ashiria moto.
Ndio. Moto.
You devil, you are liar.
Ndio.
Kusanya maagano yako.
Yes.
Kusanya virago vyako.
Ndio.
Come out, you devil.
Come out.
Chukua roho ya delay.
Ndio.
Chukua roho ya stagnation.
Ndio.
Come out, you devil.
Come out.
Toka na uende kuzimu.
Toka.
Omba, mwambie Baba, nikumbuke leo.
Oh God.
Mambo ambayo umeahidiwa.
Oh God.
Ririkania Ngai ciĩranĩro ciake.
Ũkumbushe Mungu.
Nataka uweke mchezo chini leo.
Ndio.
Weka mchezo chini leo.
Igaikĩrwo
Inua imani yako siku ya leo.
Ambararia wĩtĩkio.
Mungu wako, mwambie siku ya leo.
Aria na Ngai wako.
Siku ya leo, siku ya leo.
Aria na Ngai.
Neno lako nimelipokea.
Ndio Bwana.
Wacha lianze kufanya kazi.
Lianze kufanya kazi.
Kumbushe Mungu ahadi yake.
Ririkania
Kuna ahadi alikuahidi.
Mũririkanie.
Kuna maneno alikunenea.
Wewe wakwarĩirie.
Anza kuongea na Mungu wako.
Anjia kwaria na Ngai wako. Oh God.
Oh, rimaziki.
Oh Jesus.
Mamasaya. Ukosheke horimazia. Jeketia mazuko turubu.
Oh God.
Ori masandara babori.
Asante Yesu.
Jehova ni asante na Jehova ni asante na Sikia kilio ya watoto wako.
Ni asante Bwana. Ni asante Bwana. Oh God.
Sikia kilio ya watoto wako.
Sikia Bwana.
Sikia kilio ya watoto wako.
Sikia Bwana.
Sikia kilio ya watoto wako.
Thikĩrĩria.
Jehova, tumekaa miaka na miaka.
Kĩrĩro kĩa
Baada ya wakati ulituahidi.
Nĩguo Ngai.
Ya muda ulitunenea.
Oi Ngai.
Roho ya Kalebu ikainuka.
Roho wa Kalebu.
Roho ya delay na stagnation.
Oh
Hiyo roho iangamize na moto.
Eheria
Sikia kilio yetu Jehova.
Oi Ngai.
Wacha ahadi ulituahidi.
Jesus.
Baba, tuanze kupokea.
Twamũkĩre
Mwaka wako wa kibali Baba.
Nĩguo Ngai
Wacha kibali chako kitembee.
Nĩguo Ngai.
Wacha kibali chako kitembee.
Wĩtĩkĩre.
Wacha kibali chako kitembee.
Wĩtĩkĩre.
Wacha kibali chako kitembee.
Wĩtĩkĩre.
Jehova Baba, tuinue tena.
Oi Ngai.
Release your anointing today.
Rekereria ũhako waku.
Release your anointing today.
Rekereria ũhako waku.
Release your anointing today.
Rekereria ũhako waku.
Achilia upako siku ya leo.
Rekereria ũhako waku.
Jehova, tupokee breakthrough Jehova.
Twamũkĩre wĩtĩkĩrĩka.
Breakthrough ndani ya maisha yetu.
Tũhote gũthiĩ na mbere.
Breakthrough ndani ya maisha yetu.
Wĩtĩkĩrĩka.
Breakthrough ndani ya maisha yetu.
Gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre.
Baba, ukatutendee siku ya leo.
Oi Ngai.
Baba, tumengoja kwa Caleb alingoja kwa miaka 40. Jehova, hiyo roho tumekataa leo. Hiyo roho tumeikataa leo. Maisha ya kutangatanga tumekataa. Walitangatanga kwa miaka 34. Tumekataa roho ya kutangatanga. Tufungue siku ya leo. Kwa damu ya Yesu Mesia. Kwa damu ya Yesu tufungue. Tuondoe kila pingamizi. Tuondoe roho ya delay. Karibisha damu ya Yesu. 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 Ya kufunga watoto wako. Ya kukomboa watoto wako. Ya kuponya maisha yao. Katika jina la Yesu.
Iponye watoto wako Bwana. Kwa nguvu zako Bwana, na kwa wako Bwana. Uliweza Bwana kuona kama wewe Bwana. We give you glory, Bwana.
Jehova, ninakusihi.
Asante Bwana.
Baba, kazi njema ulianza maishani mwetu.
Asante Bwana.
Baba, kuja ukamilishe. Shuka Baba yangu wa mbinguni Jehova.
Ndio Bwana.
Karibu Mungu wa baba yangu, ninakuita leo.
Ninakuita.
Karibu Jehova Mungu wa baba yangu, karibu leo. Karibu Baba, ukamilishe safari ulianza.
Ũkarĩkĩrĩria.
Jehova Baba, ninakusihi. Shuka ukamilishe safari ulianza.
Ũkarĩkĩrĩria.
Ukamilishe safari ulianza.
Thabarĩ wambĩrĩria.
Jehova, kamilisha safari ulianza.
Rĩkĩrĩria.
Laana ya stagnation na delay.
Roho wa gũtikana.
Tumeifujilia mbali leo.
Ũthiĩ
Na tunaiacha kwa hii madhabahu. Tunaiacha kwa moto wa madhabahu. Jehova, achilia upako wa mafuta.
Rĩkĩrĩria.
Yapite through Baba na progress Jehova. Release that nation today. Jehova, waanze biashara ziendelee.
Biashara ithiĩ na mbere.
Safari ya ng'ambo ikamilike.
Maũndũ ma gũthiĩ na
Oi, Jehova Masi.
Matuĩke ma kũhinga.
Jehova, timiza ulichoanza.
Ũkarĩkĩrĩria.
Jehova, timiza ulichoanza.
Ũkarĩkĩrĩria.
Jehova, timiza ulichoanza.
Ũkarĩkĩrĩria.
Watu walianza kusoma Jehova.
Ũkarĩkĩrĩria.
Na ikainuliwa wakaacha shule kwa ajili ya neema ya kusonga mbele. Wherever they are, wherever they are out there, kwa ajili ya neema ya kuendelea mbele.
Nĩguo Ngai witũ. Rĩkĩrĩria.
Masomo ilikatika Baba, kwa ajili ya finances. Baba, tufungulie leo. Jehova, tufungulie leo. Jehova, tumekataa kuishi na mahali unatenda. Hii maroho iishi kutuzuilia. Hii maroho haitatupinga tena. Hii maroho lazima tuikomeshe leo. Kama uliahidiwa utapokea promotion, mwezi hii isiishe. Chochote Baba umenena kwa hili neno, mwezi wa tatu usiishe Jehova, mwezi wa tatu usiishe Jehova. Kwa wale wanaokutafuta, kwa wale wanaomba kwa imani, mwezi wa tatu usiishe, mwezi wa tatu usiishe. Kwa wale wananitazama Baba kwa mitandao yetu, wherever they are, kama safari ulianza, tembea ukamilishe. Usikubali roho iwazuilie tena. Usikubali roho iwazuilie tena. Usikubali mwezi moja iishe. Usikubali mwezi wa tatu iishe. Kwa ajili ya kibali ya kusonga mbele, kwa ajili ya kibali ya kuendelea. Katika jina la Yesu.
Oh God. Oh God. Oh Jesus. Oh God.
Baba, unaweza. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Jehova unastahili. Mwambie Jehova unastahili. Mwambie Jehova Baba uinuliwe juu sana na mbingu. Wewe ambao umeinuliwa juu ya mbingu. Mwambie hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Jehova, ninakukaribisha leo. Jehova, ninakuita leo. Mungu wa baba yangu. Tembea Baba ukutunyanyue. Ututoe kwa hii maroho ya stagnation. Ututoe kwa hii maroho ya delay. Jehova, tunyanyue kwa neema yako. Tupeleke kwa baraka zetu. Tufikishe Baba kwa ahadi zetu. Tufikishe Baba kwa ahadi zetu. Tunakupenda Rabii. Jehova, ninakuomba Mungu wa baraka Baba. Usikubali ibada ya siku ya leo Baba yangu ninakusihi Baba. Mungu wa baba yangu nakulilia. Sasa kubali Baba ibada hii Jehova. Iwe ibada ya kawaida Jehova. Wale walitoka kule walitoka Baba. Kuja kukutafuta mahali hapa. Watoke na uponyaji wao. Maana uliahidi uponyaji. Watoke na baraka zao. Maana uliahidi baraka Baba. Baba tutimizie Rabi. Maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Ndagwĩta kuma ngoro-inĩ yakwa. Kuma meciria-inĩ Ngai. Jehova ũkumaĩ kũtũceka. Umekuwa tukikutumikia. Lakini mara imetuzidi. Tumepanda dhabihu mahali hapa. Lakini mara imeinuliwa. Leo ikomeshe na moto. Leo ikomeshe na moto. Leo ikomeshe na moto. Tuchomoe vile ulichomoa Kalebu. Na akamiliki baraka zake. Na akamiliki miji na mashamba. Hata sisi Baba tutende. Hata sisi Baba tutende. Hata sisi Baba tutende. Jehova, huu ni mwaka wako ni mazai. Na tunataka kushuhudia Baba. Kuliko Baba mashuhuda za jana. Mwaka huu tunataka maushuhuda. Kupitia neno hili leta ushuhuda. Kupitia neno hili weka maushuhuda. Kupitia neno hili weka maushuhuda. Baba, tenda, wewe ni mwaminifu. Nakupenda Holimazia. Nakupenda yele mama zao. Nakupenda Roboboshe. Baba, tunakuheshimu Rabii. Tunasema ni asante. Wewe ni wa ajabu, tunakuinua. Jehova, nina imani kuna kitu kinatendeka. In the spiritual realm, kitu Baba kinatendeka. Kwa wale wanakuita na imani Jehova. Kwa wale Baba hawajakubali kuchoka Baba. Nina imani kuna kitu kinatendeka. Kuna makesi ambayo haiishagi Jehova. Hiyo makesi itafika mwisho Baba. Hiyo makesi itafika mwisho.
Macira nĩmegũkinya mũico. Oi Ngai witũ. Baba, hiyo makesi itafika mwisho. Tuko na imani na wewe Bwana. Hatuna shaka na wewe Bwana.
Asante.
We give you glory Bwana.
Mwema na mwaminifu.
Hatuna shaka na wewe Bwana.
Nakupenda hodi kama Nakupenda Roho.
Uko na uwezo Bwana. Unaweza Bwana.
Nakupenda.
Unastahili Bwana.
Tunakupenda.
Wewe ni mwanzo wetu.
Tawala tukuone.
Hatuwezi chochote bila wewe.
Baba, tukuone.
Na karibu Yesu.
Thank you, my Redeemer.
Karibu Roho.
Thank you, Jesus.
Karibu Bwana.
Welcome you, Holy Spirit of God.
Oh God.
Welcome you, Jehovah.
Ndio.
Karibu Baba, tunakupenda.
Karibu Bwana.
Tutendee maana wewe ni mwaminifu.
Utende maana ni mwaminifu.
Tutendee, wewe ni mwaminifu.
Ndio Bwana.
Thank you, Jesus. Baba Yesu. Pokea sifa zote. Tunakupenda Baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah Nissi. Thank you, Rababasha. Thank you, Ramamazia. Thank you, Robobosheki. Horimazeke Idai. Yere Mama Shando Robobosheki. Likiriria Mashaka Ribaboria. Oh, Baba Shando Robobosheki. Hori Mama. Rikamazeke Rikamamazando. Jehova, tawala mahali hapa Rabi. Jehova, tumechoka Baba, tumechoka. Tumeahidiwa, tumechoka Baba, tumengoja, tumechoka. Jehova, leo hiyo ikaushe na moto Baba. Jehova, iondoke na ifike mwisho Baba. Tawala na nguvu zako siku ya leo.
Ndio Bwana.
Tawala na utukufu wako.
Tawala Bwana. Oh Bwana. Oh Bwana. Wewe unajua Bwana. Wewe unajua. Baba, ni wewe unajua. Ni wewe unajua.
Nakushukuru Jehova. Asante Baba kwa kuachilia utukufu wako Baba. Ninahisi uwepo wako umejaa kanisani. Ninahisi nguvu zako zimejaa kanisani. Ninahisi kibali chako kimejaa kanisani. Jehova, ninajua ibada hii imekufikia juu mbinguni Jehova. Ibada hii Baba imekubalika mbele ya uso wako Jehova. Nina imani Baba, haturudi nyumbani vile tumekuja Rabii. Nina imani roho zote za stagnation Jehova. Nina imani roho zote za delay Baba zilifanya tufike mahali mpaka tukakufa moyo. Hiyo maroho Baba umeikemea, imeondoka Jehova. Asante, nina imani umeachilia kibali maishani mwa kila mmoja. Nina imani umeachilia upako na mafuta ya kibali juu ya maisha ya kila mmoja Baba, ya kufanikisha safari ulianza, ya kufanikisha huduma zao, ya kufanikisha Baba baraka zao, ya kufanikisha chochote uliwanenea, ya kufanikisha ahadi zao. Nina imani mdogo kwa mkubwa Jehova, hiyo neema Baba imemshukia. Na kwa imani tendea wale wako na imani, kwa imani utembelee wale wanaokutafuta. Jehova, uweke maushuhuda mapya kwa vinywa zetu, weka maushuhuda Jehova. Nina imani Sunday inakuja, nina imani Tuesday inakuja, nina imani Wednesday inakuja. Kuna watu watakuja na maushuhuda, wamengojea miaka na miaka, wakingojea baraka zao, miaka na miaka, wakingojea baraka zao. Haijalishi miaka ngapi Caleb alikaa, lakini Baba ulianza Bwana, wewe ndiye wa kukamilisha. Ulikamilisha na Caleb akanyakua mali yote ambayo ulimwahidi nyakati za Musa. Jehova, ninaombea watoto wako siku ya leo, nikiwa nimenyosha mkono juu ya maisha yao, wale wamengojea mwaka moja, wale wamengojea miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, miaka 7, Jehova, nawanenea siku ya leo, nawanenea siku ya leo. Namba 7 ni namba yako, namba 7 ni namba yako. Anza kutenda jambo sahi, anza kuwanyanyua sahi, miaka 7 ifike mwisho. Anza mwanzo sasa. Ori masikini. Anza mwanzo Baba, miaka 7 imefika mwisho. Ndio maana naomba Tuesday, Wednesday, Sunday, mwezi wote wa tatu Baba, uwe ni mwezi wa mafanikio, uwe ni mwezi wa kumiliki. Baraka zote zilizuiliwa, Baraka zote zilipigwa, Tunadedicate mwezi wote wa tatu kwa damu yako Yesu Mesa, uwe mwezi wa baraka Baba, weka ushuhuda mazito mazito, mambo yote yalizuiliwa yaanze kufanikiwa.
Tunapokea. Tunazipokea.
Ulihurumia Waisraeli ukawa mmetangatanga ya kutosha, sasa geukeni mtoke kwa minyororo ya maagano ya siri. Chomoka sasa, tembea, wakaendelea na safari. Hata na sisi Baba, Wacha tuendelee na safari, Tufike kwa baraka zetu.
Tũthiĩ na mbere. Tũhike.
Tena, maana wewe ni mwaminifu.
Nĩ tondũ wĩ
Tunakushukuru kwa sadaka za makofi, Tukilishangilia jina lako la mbinguni, tukisema Baba ni asante.
Nĩ twagũcokeria. Yes. Yes, ni asante.
Baba, utatenda miujiza, Utatenda miujiza mwezi huu.
Ni asante Yesu. Ndio.
Ndio maana tutashuhudia.
Ndio Bwana.
Wewe ni mwaminifu na uaminifu wako wote umejulikana duniani kote.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Tunakupenda Jehova, Mahali hapa tunakutambua.
Nĩtũkwendete. Nĩtũkũtambua.
Sisi hatumo kwa wenye mashaka, sisi tutumo kwa wenye imani.
Tũtirĩ na nganja. Twĩna wĩtĩkio.
Tupendee, maana wewe ni mwaminifu.
Twĩkĩre nĩ tondũ
Kwa jina la Yesu tumeomba na kwa imani tumepokea.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Na kwa wĩtĩkio twamũkĩra.
In Jesus name.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku.
Shout a big amen.
Amen. Jesus name.
Shangwe na vigelegele.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Kwaya wenye imani tushangilie.
Thank you, Jesus.
Yesu ni asante.
Asante Yesu.
Ambia Yesu ni asante.
Thank you, Jesus.
Ambia Yesu ni asante.
Ni asante Yesu.
Maana utakamilisha safari ulianza maishani
Nĩ tondũ nĩ ũkũhingia thabarĩ ĩrĩa wambĩrĩirie na ithuĩ.
katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku.
Sema big amen.
Amen.
Achia mwenzako haiteni.
Haite.
Neema itembee na wewe.
Itembee.
Geukia aliye nyuma, mupatie haite.
Mupatie haite.
Ambia hiyo neema itembee.
Mwambie hiyo neema itembee.
Neema itembee na wewe.
Itembee na wewe. Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki na Mungu atende mema katika jina la Yesu.
Ngai atende Ndio Baba.
Oh, nimehisi.
Asante.